Sababu tano zinazofanya mwanaume mwenye pesa anapohitaji kufanya mapenzi na mwanamke yeyote iwe rahisi kuweza kufanya naye mapenzi kwa urahisi kabisa. Ni vyema zaidi kujua kwamba kama wewe ni mwanamke, kama isha kutokea ukasema, yani ikatokea kwamba ukamkataa mwanaume mwenye pesa alafu asifanye na wewe mapenzi, basi fahamu kabisa kwamba umekutana na mwanaume ambaye hana pesa au pengine alikuwa na pesa lakini alikuwa hana nia ya kufanya na wewe mapenzi. Mwanaume yeyote mwenye pesa akitaka kufanya na wewe mapenzi atafanya mapenzi, yani atafanya mapenzi utake usitake, kwa sababu hizi tano. Na ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba katika hii dunia pesa ina nguvu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kama wewe hujui kwamba pesa ina nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani, basi naweza kuambia kwamba pesa ina nguvu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na pesa, anapohitaji kufanya mapenzi na mwanamke aina yoyote yule, ni rahisi kumpata na kusiwepo na jambo lolote, kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza ni kwa kutumia mabavu ya pesa zake. Ni vyema zaidi kutambua kwamba mtu mwenye pesa au mwanaume mwenye pesa anaweza akatumia mabavu yake kuweza kukupata wewe, haijalishi unataka, haijalishi hutaki, na atafanya na wewe mapenzi vile ambavyo yeye anataka, ikiwa amedhamiria kufanya mapenzi na wewe, kwa sababu mtu mwenye pesa anaweza akakutengenezea kesi au akaondoa kesi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jambo jepesi kwa mtu mwenye pesa. Kwa hiyo mtu mwenye pesa kama atakuhitaji, hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kumfanya aweze kumvua chupi mwanamke ambaye anamtaka. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kutumia ushawishi wake wa fedha kumuonga mwanamke, kwa sababu kuna wanawake ambao wanaishi katika changamoto fulani za kifedha. Kwa hiyo mwanaume mwenye pesa anapotumia pesa ni rahisi kuweza kupata ucho huyo mwanamke kwa yule ambaye amemtamani. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ameweza kumfanya mwanaume mwenye pesa aweze kumpata mwanamke ambaye anampenda. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kutumia ushawishi wake kumpa mali ambazo hazihamishiki, mfano nyumba ya kifahari. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kumfanya mwanaume mwenye pesa aweze kumpata mwanamke ambaye anataka kufanya naye mapenzi. Na pia sababu ya tatu, sababu ya nne ni sababu ya kutumia fedha au ushawishi wake wa fedha kuweza kuwaonga wazazi wa mwanamke, ili mradi tu waweze kumshawishi awe naye. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linatokea mara kwa mara kwa wanaume wenye fedha. Mwanaume mwenye fedha hata kama ameoa mwanamke anaweza akamtamani binti fulani, kwa sababu anajua kwamba hii familia ni ya kimaskini, basi anatumia ile nafasi ya kuweza kuwapa fedha wazazi wa mwanamke yule ili wawe kama daraja au chambo ya kuweza kumshawishi mtoto wao aweze kukubali kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo mwanaume mwenye pesa ni rahisi kumvua mwanamke. Na pia jambo lingine ni kwamba kutumia ushawishi wake wa kifedha kuweza kutatua changamoto alizonazo. Mfano, mwanaume mwenye pesa anajua kwamba mwanamke au mwanamke yoyote anaweza kawa ana changamoto mfano ya mtaji au ana changamoto ya ajira. Kwa hiyo anatumia ule ushawishi wake ili aweze kumsaidia aweze kupata uchi wake. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo huwa zinafanya mwanaume mwenye fedha hawezi kumvua chupi mwanamke yeyote anayemtaka. Na ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama wewe ni mwanamke unanisikiliza, unadai kwamba kuna wanaume walinitongoza wenye hela nikawakataa, fahamu kabisa umekutana na wanaume ambao hawana hela umekutana na wanaume ambao wana vijipesa, au kama umekutana na mwanaume mwenye hela, basi alikuwa hajaweka nia ya kufanya na wewe mapenzi. Mwanaume yoyote ambaye ana pesa akiweka nia ya kufanya mapenzi, labda ujiue, lakini kama hutojiua utakubali kufanya naye mapenzi, kwa sababu atatumia hizi sababu tano, na hizi sababu tano zikigoma, basi sababu ya pili ambayo nimeweza kuitaja ya kutumia mabavu, atatumia mabavu na utafanyia mapenzi vile anavyotaka yeye. Na ukiona mwanaume mwenye pesa ameanza kutumia au ametumia nafasi hii ya mwisho ya mabavu ya pili ambayo nimeweza kuisema, fahamu kabisa atakufanya mambo, yani atakufanya mambo mabaya, kwa sababu anakuwa ametumia nguvu nyingi kuweza kukupata.